Hawezi kuninyonya. Ndio maana najua mimi kumbe mtamu bwana. Mimi nawanunua wanaume. Huku kutamu sana kuliko mbele. Sababu mbele kuna huku mbele kuna kuzalia, unazalia huku mbele, nyuma huwezi kuzalia.
Ndani kabisa. Kama upo na watoto punguza sauti au waambie wakalale. Lakini pia kama ni mtu mzima unahisi mazingira sio rafiki, basi punguza sauti, kwa sababu tunaenda kuyasikia ni mazito zaidi. Kuna kitu kinaitwa mwanaume kumnyonya ubo wake. Kwa upande wako ni kitu ambacho wao unakifanya
Ndiyo, mara nyingi sana.
hivi? Unavyomnyonya lazima akojoe au anapokaribia kukojoa ndo unaingiza?
Anapokaribia kukojoa anaingiza.
Sasa uone kama anaweza kagusa tu unakuta ashamwaga hajakuridhisha.
Tunarudia.
Unarudia tena kunyonya.
Ndiyo.
Napenda nifahamu kitu kimoja. Vijana wamekuwa ni watu ambao wanaona wanasema mapenzi chafu na mara nyingi hawafanyi hivyo, na mabinti wengi wa 2000 huko, mtanisaidia sehemu ya comment jamani, wanadai kwamba ukimwambia nyonya anasema mimi vitu siwezi kuvifanya, kumbe asifanya hichi, anaona kama vile eti si ni uchafu nini. Unawaambia nini? Kwa sababu mwisho wa siku mabwana zao ndo unawaiba
Ndiyo. Yaani nawaambia wasihisi kama uchafu. Wenyewe wakitaka mwanaume arudi nyumbani wamnyonye. Lazima atarudi.
na kuwapa pesa.
Ndiyo.
Lakini mabinti hawa wanatoa sana pesa, yani amini wanaomba sana pesa siku hizi, yani hawachelewi, yani muda wote wanaomba pesa.
Wenyewe wasiombe, wenyewe watafute kazi wape wanaume hela.
Kwa Mparange sasa, ni kitu gani ambacho unahisi kipo cha ziada huko kuliko mbele?
Huku kutamu sana kuliko mbele. Sababu mbele kuna huku mbele kuna kuzalia, unazalia huku mbele, nyuma huwezi kuzalia.
Kwa always kunakuwa kuna bana.
Ndiyo.
Okay. Ni vijana wote huwaga unawapa au unaangalia huyu nampa huyu nisimpe kulingana na mapenzi aliyo?
Ndiyo.
Yaani huwaga unatoa unampa kwa yani unampa kila kijana au unaangalia huyu nimpe au huyu nisimpe?
Naangalia kijana wa kumpa. Kuna mwingine nampa mbele, kuna mwingine nampa kote kote.
Unampa kote na anakuwa amekufanyia nini au anakuwa na sifa gani?
Najua kusema huyu yani huyu wa siku zote na mtamu kuliko wote.
Anakufanya.
Ndiyo.
Yeah. Huwaga wanaridhika kweli au bado unaweza ukampa vyote lakini mwisho wa siku akusaliti?
Wanalizika.
Nataka nifahamu kitu kimoja hapo hapo kwenye kwa vijana. Vijana labda ushakubahatika kuchukua kijana ambaye ni mke wa, I mean ni mume wa mtu.
Ndiyo, wengi sana.
Huwaga wanakwambiaje na huwaga wanazungumza nini kuhusu yani wakishaonja kwako huwaga wanasemaje?
Walio wengi wanasema yani mke wangu hawezi kabisa.
Mke wangu wewe ni mtamu kuliko mke wangu.
Ndiyo.
Huwa unajivuna sasa kwamba mimi ndo mshangazi. Okay, nataka nifahamu kwenye vijana wawili ambao upo nao nyumbani na umesema mmoja asubuhi mmoja mchana nini, kwa siku wanajirudia mara ngapi? Yani wanajirudia mara ngapi? Nilikuwa namaanisha kwamba labda unafanya na huyu unapumzika, unafanya na huyu unapumzika, wanajirudia mara ngapi kwa siku?
Yaani muda wote akijisikia hata kwa mara tatu kwa siku sawa tu.
Wakati wa kulala mnalalaje kitandani?
Nalala katikati.
Na mapenzi mnafanyaje sasa ikiwa wewe upo katikati huku mwanamume, inakuwaje hapo? Tupe kidogo exclusive.
Yaani nikianza wa kwanza nikimaliza nageukia kwa huyu.
Tunapiga vipi?
Ndiyo.
Hawaonani wivu labda
Hamna. Sababu wote nawapa hela sawa.
wakisema labda sitaki kusubiria mwenzangu, mimi nataka yani muda mmoja, unafanyaje?
Namuongezea hela.
Unamwambia wewe tulia hapo kijana. Unahisi wananogewa na penzi lako au wananogewa na pesa zako?
Wananijua na penzi pia na pesa.
Unahisi ladha gani unayo mwanamke mwingine hana, kwa ulivyojipima mwenyewe na hao vijana ulivyowaonyesha?
Yaani kulingana ninavyoambiwa kusema yaani mke wangu hivi hawezi kabisa. Hawezi kuninyonya. Ndio maana najua mimi kumbe mtamu bwana.
Kingine labda
Vitu vingi yani
tupe kidogo, hata vitatu tu itakuwa inatosha.
Yaani utakuta kafa kwa mwingine anakuambia yaani mke wangu hawezi kufua kama hela hajawahi. Kwa mimi nategemea nikae hapa nitafute hela nimpe mwanaume. Ndio hivyo.
Unafanya kazi gani mpaka unakuwa na hela zote hizo za kuhudumia watu?
Duka ninalo.
Okay. Nataka nifahamu kitu kimoja, inaweza ikatokea labda kwa siku ukiamua sasa kuwapanga vijana, kwa siku unaweza kuwapanga vijana wangapi?
Wanne, watano.
Wote wanaenda raundi moja moja au raundi ngapi ngapi ili ulizike?
Mbili mbili.
Mtazamaji, ndio maana nikwambia awali kwamba tega sikio lako uweze kuya. Nikukumbushe tena, kama hujasubscribe na ni mara yako ya kwanza, basi chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza hayo kisha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa mwanafamilia hai na usipitwe na updates zote ambazo siku zote nitakuwa nakuwekea. Kuna wanawake wengi wanajiuza na mara nyingi wanaojiuza wanasema wanajiuza ili wapate pesa. Kwa upande wako ni kama vile unawanunua vijana, sasa sijui wewe unafanyaje hapa? Nataka kufahamu wale wanawake ambao wanajiuza unahisi wanamisi nini kwenye mapenzi? Kwa sababu mwisho wa siku pengine hawapati ladha ile ambayo wanastahili.
Wale hawapati ladha ila wenyewe wanachotaka ni hela.
Unahisi wanakosa nini kwa the way ambavyo wewe una enjoy?
Wanakosa vitu vingi sana kwa sababu wenyewe hawana hela, wanawanunua wanaume, mimi na wenyewe wanawanunua, wananunuliwa, mimi nawanunua wanaume.
Ushawahi kumtumia nauli mwanaume akiwa mbali?
Namtumia.
Hajai kula kweli wanaume?
Hawezi, lazima aje.
Unamshawishi kwa kipi mpaka yani mwanaume yuko mbali na wewe uko sehemu nyingine, unamshawishi kwa kipi mpaka aseme hapa nikienda lazima nitapata vitu adimu?
Namshawishi kwa vitu vingi, kwa sababu kila siku kukicha asubuhi namtumia meseji, mambo vipi, yaani meseji nyingi kwa kutu, akiomba chochote atakachotaka. Nikipita kutembea labda madukani, nikitamani shati namnunulia, namtumia.
Hivi mwanaume au kijana ambaye ukikutana naye asipokukojoza unaona ni mwanaume wa aina gani kwa upande wako?
Ah, mbaya sana.
Yaani maana yake unaona sio level yako wala sio type yako.
Ndio.
Unampa pesa pia au pia humpi pesa?
Nampa ila ni kidogo sana.
Unamwambia kabisa au unampotezea tunambwaga?
Siwezi kumwambia ila ndo nampa kidogo, nikishaondoka ndo basi simpigie tena simu.
Unaonekana mtamu wewe. Hatari sana. Ulishawahi kumnyoa nywele za sehemu za siri kijana yote?
Wengi.
Wewe pia?
Walishawahi kuninyoa.
Umeogopi kukatana?
Hamna.
Huwa unajisikiaje unapofanya hivi?
Raha.
Mtazamaji, mpaka naishiwa pozi. Sehemu ya comment section nikukumbushe, chini ya video hii utaona maneno yameandikwa subscribe, hakikisha una subscribe, lakini pia kama una maoni yako hakikisha unaweka maoni yako ili tuweze kwenda sawa. Nataka kufahamu kitu hapo hapo kwenye masuala mazima ya vijana ambao upo nao nyumbani. Wanapendana kweli? Na kama wanapendana, kitu gani ambacho kinafanya wapendane? Kwa sababu kitu wanachokipata ni kitamu kweli kweli. Yaani kitu gani ambacho kinafanya wapendane?
Wanapendana kwa sababu yani hela kafu kama huyu nikimpa laki, huyu naye laki. Aya, huyu akisema hivi labda mamangu naye ana shida, naambia a nichukue hela niwape wote. Ndio maana chanzo cha kupendana.
Wote wanaenda kwa mpalange au mmoja anaenda mwingine anaenda?
Wote.
Wanafanyaje?
Yaani anaanza huyu akimaliza anakuja huyu.
Wanafanyaje? Wanaenda kwa mpalange au hawaendi
Yaani wanaenda wote.
kote?
Eh.
Haumii kwa sababu hizo sehemu sio sehemu rasmi sana. Upande wako haumii labda au umeshazoea?
Nimeshazoea na cha pili mafuta yapo.
Unatumiaga mafuta.
Ndio.
Hivi mafuta yanalainisha kweli au yanaumiza? Mafuta gani?
Mafuta ya komba yanalainisha.
Ishawahi kutokea wote wakagoma mbele wakataka tu?
Wanagomaga na unawapa wote.
Hatari. Bwana, endelea kutunza vijana lakini pia watunze afya zao kwa sababu tunajifahamu kwamba dunia sasa hivi ina mengi, kwa hiyo tunategemea wewe ndo mlinzi wa vijana kwa sababu wewe ndo unayewahudumia vyote, unawapa pesa, unawapa mapenzi. Watunze sana vijana.
Ah, sawa.
Kuna kitu gani ambacho cha kuambia wale ambao wanasema wewe ni mwanamke malaya? Unawaambia nini?
Sina cha kuambia.
Watajua wenyewe.
Eh.
Ila waonje utamu wao.
Ndio.
Bwana, sisi tunashukuru sana. Nimekutamani pia.
Asante.
Mimi au miso kijana. Kameramani je, umemtamani?
Amna.
Naye hujamtamani?
Eh.
Mnene mno eti.
Ah, na kitambi.
Kameramani, punguza kitambi bana. Kwa hiyo kifupi napenda tu vijana wadogo dogo wale slim slim, yani membamba membamba.
Wembamba ndo wazuri.
Pumzi haikati hapa.
Ndio.
Bwana, sisi tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, zilikuwa ni chapli chapli za Uswahilini. Hakikisha umesubscribe na kupenda na